Lakini hatutamani kwenda bila wewe, tunataka kwenda pamoja nawe. Lakini Mungu, kuna mambo hatujafanya sawa mwaka huu. Hayo mambo yametublock kuingia na wewe mwaka ujao 2024. Kuna mambo hatukufanya ikupendezavyo. Tumepaya kwenye mapenzi yako, tumepaya kwenye makusudi yako, tumepaya kwako e Bwana. Hatukukanyaga sawasawa na mapenzi yako mwaka huu. Naomba toba, naomba rehema. Nirehemu mwanao, nirehemu mtumishi wako, nirehemu Bwana Yesu, nirehemu ninakuomba, nirehemu ninakusihi, nirehemu ninakuomba, nirehemu ninakusihi, nirehemu ninakuomba, nirehemu ninakusihi. Rehemu utumishi wangu mbele zako, rehemu mwenendo wangu mbele zako, rehemu jinsi nilivyoishi ndani ya mwaka huu. Ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako, ninaomba rehema zako. Mwingi wa rehema, mwingi wa fadhili, mwingi wa huruma, mwingi wa fadhili, mwingi wa rehema, mwingi wa fadhili. Maroko seka barahasata rikosa karabohoseta rikorobose karahaseta. Ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako, ninaomba fadhili zako, ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako, ninaomba masamaha, ninaomba mwingi wa rehema, mwingi wa masamaha. Wewe ugairie mabaya, ungehesabu mabaya, ni nani angesimama mbele zako? Hakuna anayestahili kusimama mbele zako, e Bwana. Wewe ni mwenye haki sana, ni mtakatifu sana. Tunasimama mbele zako kwa rehema tu, ni kwa neema na rehema. Shekema ndokorabase riko rabisa korabase rinda makora seta riko ramasuku birihanta riko sakarabahanda riko sakarabasheta riko sakaramahanta rabo riko sekenta rabo soto rakaseka makanta rabo yandi makore makalaba sekanta bakora yande masokoraba yando rosekaba yanda raba sokobe ndika masokoraba inda mazeka rakusikita randuse kemahanta randusi kimeribo mandisi kamakosileba ndi masokoraba santa risokorobosa rakanda raboseka rinda sakaraboseka rinda raboseka rabosoko rinda sakarabo kanda raboseka rinda rakosa karakoseka rinda maruso koroboseka indi kabarahasa rindi mokoroseka rahasa rindi sokoroko mahanda rasake riko sikanta rabosa ora kasekeba rakosekabayo risakaramahanta rabo risekandorosekayabo rakasiko kotaraba risakamasiko koraba andarasekaba rasokoroshekaba rasikaba sokorekaba randisa karabu sokoba rasika ramasakabayonta rakosekabasila bakanta rasokoroma sekarabayanta risokorasakataraba risokoramasakaraba rikosakaraba sekaraba orasakaraba sekaraba orasakaraba sekaraba yandi masekata rikosakamahanda rikosekate kamahanda rikosokoroboseta rina sakarabosoto. E Bwana, naomba rehema zako, naomba huruma zako, naomba rehema zako, naomba huruma zako. Kwenye mizani yako tukipimwa mwaka huu tulivyotembea, mizani yetu imeanguka Bwana, mizani yetu imeanguka Bwana. Hatujasimama katika makusudi na mapenzi yako, hatujasimama katika ukamilifu wa mapenzi yako, hatujawa vile ulivyotaka tuwe, hatujawa vile ulivyotaka tuwe, hatujawa vile ulivyotaka tuwe, hatujawa vile ulivyotaka tuwe. Turehemu Bwana, turehemu Mungu wa wokovu wetu, turehemu Bwana, turehemu Bwana.
Turehemu Bwana, ili tukauone wema wako na fadhili zako katika 2024. Ni wema wako Yesu, ni wema wako Bwana, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema, ni wema wako. Oh, ni wema, ni wema wako. Oh, si mimi, si akili zangu, ni wema E Baba, ni wema, ni
wako Yesu. wema wako Yesu.
Oh, ni wema,
ni wema wako Yesu.
Oh,
si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
Baba, ni wema,
ni wema wako Yesu.
Ni wema,
ni wema wako Yesu.
Oh,
si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
Tunaenda kuingia kwenye ombi lingine. Tunaenda kuingia kwenye ombi lingine. Omba neema ya mabadiliko ya kwako binafsi kwa ajili ya kubadilisha mfumo wako wa maisha 2024. Omba neema ya mabadiliko yako binafsi ili kubadilisha mfumo wako wa maisha 2024. Sema, Bwana Yesu, ninaomba neema ya kubadilika ili kubadilisha mfumo wangu wa maisha kiroho, kihuduma na kiuchumi 2024. Naomba neema ya kubadilika kwangu Bwana. Ninaomba neema ya kubadilika kwangu Bwana. Badilisha mtazamo wangu. Badilisha spidi yangu. Nipe utayari mpya ili niweze kuenenda katika ule utukufu uliopo 2024. Hebu jiombee neema ya kubadilishwa, jiombee neema ya kubadilishwa, jiombee neema ya kubadilishwa. Naelewa kitu ninachokuongoza kuomba. Be serious wakati unapoomba. Raka sekeborosito. Rapa sokoroposhita. Rika sokoroposhita. Raka sekereposhita. Raka sekereposhita. Raka soporoposhita. Rapo sokoroposhita. Rako sokoroposhita. Rako sokoroposhita. Rako sokorapasita. Rako sokoroposita. Rako sokoroposhita. Rako sokoroposhita. Rako sokorakabarahasite. Rika sokoropo. Rika sakarabo. Rika sakarabo. Rika sakarabo. Rika sakarabo. Rika sakarabo. Makarobo sekata. Riko sakarakokopa. Rika sakarapo korapasete. Rika sakarapo sokoropo. Rika sakarapo soko. Rika sakarabo korehanda. Rika sakabarohosete. Baba, naomba neema ya kubadilika. Nibadilishe kwanza, nibadilishe ndani e Bwana, ili ndani kubadilisha mfumo wa maisha yangu mwenyewe. Naomba nibadilishe, badilisha Bwana, nipe neema ya spidi, si kwa uwezo wako apigaye mbio, ni kwa uwezo wako wewe unayerehemu. Si kwa ajili yangu nipigaye mbio, ni kwa ajili yako wewe unayerehemu. Naomba rehema zako kwa ajili ya spidi mpya, kwa ajili ya mbio za kufika kule nakotakiwa kuelekea. Ninaomba spidi mpya. Rako siki marosheta, Rima sokorobosheta, rima sokorobosheta, rikasakarabosheta, rama sokorobo, rima sakarabo, rima sakarabo, rima sakarabo, rima sakarabo, rima sakarabo, rima sokoroko sakatarabo, rakasakatarabo, rasakatarabo, marasakatarabo, rikasakatarabo, rimasokoropesa, rakabaseta, rikosokobasa, rakasakabaka, rikosokobarahanta, yendakabakoraseta, ikaraboseta, ikorakata, yakasakabarahata, mikokota, rakasete kabasokora, yandikatakopo, rikasakata karabosoto. Ilikanta nikokobade sikabarabo. Neno lako linasema Roho Mtakatifu akaja juu ya Sauli kwa nguvu, naye akageuzwa kuwa mtu mwingine. Naomba Roho yule ageuzaye watu wako na atugeuze 2023 kwa ajili ya kuingia 2024 tukiwa tumegeuzwa, tukiwa tumebadilishwa, tukiwa tumekuwa tofauti. Rima sakarabo, rakasakarabo, rasakarabo. Kuna mambo mapya unataka kutenda 2024, lakini unatafuta vyombo vipya vya kufanya navyo kazi. Maraposa rimo sakarapasa rimo sakaramasokora rakasakarabosa kara Resakabarakosa rasakaraborokosa iramasakarabosa irasokoramasekarabosa rasakaramasokorobosa risakaramasokorobosa risakaramasokorobosa risakaramasokorobo ikataramasakarabo imasakaramasokorobo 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 rikosakarabasata rikosokoromosakata rimakokora makakokote rikatakaba rikosakatakabasokokoti rindisikato mokorasakata rikosokobakata risakaramasakaboros yekaramasekerebos yakabakasekereba yakarabasokorobo rasakarabakorobo rasakaraborokosika irakalaraba orokoko sakaraba okalirima sakarama rokoranalaraba orokokokolorobo rasakarama sokorobo erasakarama korobo yakarama sokoroba yarama sokorobo erisakalaraba rosakarama korebe yakarama sokorobo yakarama sekerebo yakarama sokorobo yakarama sekaraba yokorobo sakaraba yekerebo sakaraba yakarama sakorobo yakarasa kamarihanta yeresekatoroboseta rikotorabasanta yakarabasokobakanta rekesekabarosoto ikataramasakata yekaramasokorose yakasakarabasoto yakasakamahanda resekabakorasata ikobosekata ikarasakabayonta yakasakaramasete yakasokobarasata yakasakarasata yekakaparasoto yokorasakasa yekaramasokose ikarasakabaso ikarasakaraso yakaramasokorose yakasekebo yakasakabos yakabasotos yakabasekebos yakasokobos yakabasokobos.
Jesus, Marasokorokos, Rosa Karapos Kerapos, Rakos Kerapos. Ni wewe hakuabudiwa, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe wakupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu, Jesus, na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana wakuabudiwa,
Ni wewe,
oh, ni wewe Yesu,
ni wewe, kuabudiwa ni wewe,
oh, oh, wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu, heshima ni wewe mwenye nguvu na
uweza ni wewe,
Yawe wakupewa sifa,
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
Baba wakupewa sifa,
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
Baba wakupewa sifa,
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
Yawe wakupewa sifa,
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
Baba wakupewa sifa,
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Omba ombi hili tena. Omba neema ya kumsikia Roho Mtakatifu kwa wazi katika maisha yako. Omba neema ya kumsikia Roho Mtakatifu au kumsikia Mungu kwa wazi katika maisha yako, ili Mungu aweze kuongoza hatua zako 2024. Sema, Roho Mtakatifu, wewe ndio uniongozaye, na wanaoongozwa na Roho na wewe hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuisikia sauti yako kwa wazi katika maisha yangu. Zibua masikio yangu, fungua ufahamu wangu, tia nuru macho yangu, ili niweze kusikia na niweze kuelewa na kutenda kile unachonisemesha. Roho Mtakatifu, ninaomba ushirika mpya, ushirika wa karibu na wewe kuliko niliokuwa nao. Nikaribishe katika ushirika wako. Ninaomba ushirika wako, ninaomba ushirika wako, ninaomba ushirika wako, ninaomba ushirika wako. Roho Mtakatifu, ninayaachilia maisha yangu mbele zako, mikononi mwako, yaongoze vile unavyotaka, ili niweze kuenenda vile unavyotaka, katika jina la Yesu. Hebu nenda kwenye maombi, nenda kwenye maombi.
Jikabidhi kwa Roho Mtakatifu, omba neema ya kumsikia kwa wazi, na omba neema ya kutii na kutembea katika yale anayokusemesha. Omba neema, omba neema, omba neema. Omba ushirika mpya na Roho Mtakatifu, ushirika ambao hujawahi kuwa nao na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba ushirika na Roho wako Mtakatifu kwa kiwango ambazo sijawahi kuwa nacho, sijawahi kuwa nacho. Ninaomba ushirika na Roho Mtakatifu kwa kiwango ambacho sijawahi kuwa nacho. Ninaomba ushirika na Roho wako Mtakatifu kwa kiwango ambacho sijawahi kuwa nacho. Ninaomba uwezo wa kusikia kwa wazi kuliko ninavyosikia katika jina la Yesu. Sibua masikio yangu e Bwana, tairi masikio yangu e Bwana. Rimo sakarabaso, rika sakarabahansa, risokorobosita, ikaramasokorasi, risikasokoramasi, risakaramasikorasi, risokoramasakarasi, risokoramasakarasi, risokorasakaramasi, rikorasaka rasaka rokoposaka rosokoraka rekasaka paso raka mahanda rikosekata rikosokopara risaka rosaka basata rinda soko parasete. Roho Mtakatifu, bila wewe sina kitu naweza. Ninaomba neema machoni pako, nipe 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 neema machoni pako. Risakarapaso, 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 risakarapaso. Rakosata rimasokorosa rimokorasakata rikosaka rimakaporosa rimosakapa risokorapasa rimosakarapa risakarapasa rimosakarapa. Makabare makorabahade makorasekabayate rikokobadikase rikosokobarahanda risikatarabose risamakabadela risakamasokobo risakamasepelahanta risakabose kalabati risakamasenta. Utie ufahamu wangu nuru kama jua la siku saba likiangaza kwa nguvu zake. Tia fahamu nuru, e Bwana, macho yangu yatiwe nuru Bwana, fahamu wangu utiwe nuru Bwana, niangazie kwa nuru za uso wako. Risa karapaso, risa karapaso, risa karapaso. Nipe kuona njia sawa sawa, nipe kuona njia sawa sawa, nipe kuona njia sawa sawa, nitembee katika ukamilifu wa mapenzi yako. Rima Mosa, nipe kusikia Bwana, nipe neema ya kusikia, nipe neema ya kusikia, nipe neema ya kusikia, nipe neema ya kusikia, nipe neema ya kusikia kutoka kwako e Bwana, kutoka kwa Roho wako e Bwana. Yeye ndiye atuongozaye, yeye ndiye atusemeshaye, yeye ndiye anenaye ndani yetu, yeye ndiye akufunuaye ndani yetu, ndiye anayeyafunua mapenzi yako ndani yetu. Tupe neema ya kusikia sauti yake kwa wasi Bwana, tupe neema ya kuisikia sauti ya Roho wako kwa wasi. Rima sokoroposa rika sakaraposa rose karama risokorobosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na tuseme amen. Karibu kae. Ukiingia kwenye nyumba ya Bwana, jishughulishe na kile kinachofanyika kwenye nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Uingiapo kwenye nyumba ya Bwana, jishughulishe na kile unachokiona kikifanyika kwenye nyumba ya Bwana. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu, tuingie Darasani kidogo. Tunamshukuru Mungu, tuko kwenye kumaliza mwaka, tunauendea mwaka mwingine, lakini nataka niongee na wewe juu ya mwaka tunaoendea na nini kitakachofanya tunakokwenda kuwe kuzuri. Hakui kuzuri kwa sababu tunaingia mwaka mpya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaka mpya hautakuwa mzuri kwa sababu tunaingia mwaka mpya. Utakuwa mzuri kwa sababu yako ulivyo. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nimetulia kwenye maombi nikiendelea kumwomba Mungu juu ya mabadiliko ya mwaka ujao, moja ya kitu Mungu alichonisemesha kwa wazi sana, akaniambia hakuna kitakachobadilika isipokuwa mtu amebadilika. Hakuna kitakachobadilika isipokuwa mtu mwenyewe amefanya nini? Amebadilika. Mabadiliko yoyote hayaanzi na mazingira, yanaanza na mtu. Haleluya. Ili uweze kuona mabadiliko, lazima kwanza wewe ubadilike. Na kabla wewe hujabadilika, hali itakuwa ile ile bila kujali ni miaka mingapi ipo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maeneo lazima tubadilike yatakayotufanya tuingie kwenye mabadiliko ya mwaka mpya. Sio tu kuingia mwaka mpya kama mwaka, ni kuingia mwaka mpya kama hatua. Ingia mwaka mpya kama hatua mpya, au ingia mwaka mpya kama majira mapya. Na unapoingia kwenye hatua yoyote mpya au majira yoyote mapya, kuna maeneo ya lazima lazima ubadilike. Kuna maeneo ambayo lazima ubadilike. Na nitazungumza na wewe juu ya maeneo ambayo lazima ubadilike ili uweze kuona mabadiliko kwenye mazingira mengine. Hayo maeneo yasipobadilika, huwezi badilika kwenye mazingira mengine. Mazingira yatakuwa yale yale kama maeneo hayo yatakuwa vile vile. Kubadilika kwa mazingira ni kubadilika kwenye haya maeneo nitakayokusemesha. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Moja ya eneo la lazima sana kubadilika, badilika viwango vyako vya kuamini. Badilika viwango vyako vya kuamini. Viwango vya kuamini vikiwa havijabadilika, viwango vya maisha haviwezi kubadilika, kwa sababu imani ndio inayobeba maisha. Umesikia kitu nimesema? Moja ya eneo ambalo lazima ubadilike ili maeneo mengine yabadilike, badilika viwango vya kuamini. Sijakwambia badilika imani, nimekwambia badilika viwango. Imani ni hiyo hiyo, lakini viwango vya kuamini. Viwango vya kuamini ndivyo hutengeneza viwango vya maisha. Kimungu, viwango vya kuamini ndivyo huachilia viwango vya maisha. Haiwezekani imani iwe ile ile alafu viwango vya maisha viwe tofauti. Kama viwango vya imani ni vile vile, aina ya maisha yatakuwa ni yale yale. Bwana asifiwe. Naomba ufungue kitabu cha Warumi Ili kuiendea hatua mpya au majira mapya au muhula mpya, vile utakavyotaka kuandika hatua mpya au majira mapya au muhula mpya, kuna mambo lazima kubadilika. Na moja ya eneo la kubadilika ni viwango vyetu vya kuamini. Ni viwango vyetu vya kuamini. Viwango vyetu vya kuamini vinaachilia kiwango cha aina ya maisha ambayo Mungu atatupa. Biblia kitabu hicho cha Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 17. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema haki ya Mungu inadhihirishwa. Kudhihirishwa maana yake kufunuliwa. Maana yake kuna vitu Mungu anaficha kwa sababu ya kiwango cha imani kilichoko ndani ya mtu. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna vitu Mungu anaficha kwa sababu imani iliyoko kwa mtu hairuhusu hivyo vitu kufunuliwa kwake. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anavifunua kwa awamu kulingana na kiwango cha imani mtu ameiendea. Unaelewa kitu naongea? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema ni haki ya Mungu inadhihirishwa toka imani hata imani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anavyo kwenye mikono yake, ni haki kabisa kwa ajili ya watoto wake huku duniani. Lakini kinachomfanya Mungu afunue vile vitu sio uhitaji wa watoto wake, ni imani ya watoto wake. Umeelewa kitu nimeongea? Haki yako inategemea kiwango cha imani yako. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anavificha, ni haki kabisa watoto wake wawe navyo, ni haki kabisa watoto wake wapewe, lakini sio mahitaji ndio yanayomvutia Mungu, ni imani ndio inayomvutia Mungu. Kwa hiyo kama imani haitoshelezi hicho kitu kufunuliwa, Mungu ataendelea kukificha mpaka imani itosheleze. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, imani kiroho ni kila kitu. Sema imani kiroho ni kila kitu. Kwa hiyo Mungu akija na kitu chochote cha kwako, kitu cha kwanza anachoangalia ni kama imani iliyopo inaruhusu hicho kitu kufanywa. Kama imani hairuhusu, Mungu anaficha kile kitu. Anasubiri kiwango cha imani ndipo afunue kile kitu kiweze kutokea. Kwa hiyo matokeo ya nini kitatokea yanaamuliwa ni kiwango gani cha imani kiko ndani ya huyo mtu. Muda imani iko chini, bado haki zako zote zitakuwa chini. Mungu hainui haki kwanza, Mungu anainua imani kwanza. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mambo ni haki yako kabisa na ni mapenzi ya Mungu kabisa kwamba hivyo vitu vikutokee. Lakini anayemwamulia Mungu hivyo vitu vitokee au visitokee ni kile kiwango cha imani ambacho Mungu anakiona ndani yako. Kiwango cha imani ambacho Mungu anakiona ndani yetu kinafungua mlango wa zile haki zetu kutoka kwake. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo imani ikiwa iko vile vile, maisha yatakuwa ni yale yale. Kwa Kwa hiyo sio maisha utangulia kubadilika, ni imani utangulia kubadilika. Imani ikibadilika, imani inabadilisha maisha. Kwa hiyo usitarajie kubadilika 2024 kama bado imani yako ni ya 2023. Lazima imani ipige hatua kutoka mahali ilipo iende kwenye hatua nyingine ili kuruhusu maisha mengine. Hivi naongea na mtu mmoja. Imani ipige hatua bila kujali mazingira yaliyopo. Ngoja nikwambie, mazingira huwa yanafuata imani. Imani haifuati mazingira. Imani ikifuata mazingira umekwama. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna watu wengi sana imani yao inafuata mazingira. Kwa hiyo mazingira ndio yanawaamulia waamini nini. Sio mazingira yanakuamulia uamini nini. Mazingira ndio, imani ndio inaamulia mazingira, mazingira yafuate imani. Kazi ya imani ni kubadilisha mazingira. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, imani yako ikiamuliwa na mazingira, huwezi kwenda mahali na Mungu. Ukitaka kwenda mbali na Mungu, lazima imani yako ikue kuliko mazingira unayopitia. Imani ikishakuwa kuliko mazingira, imani huwa inaathiri mazingira na lazima mazingira yabadilike. Ngoja nikwambie, kilicho kikubwa ndicho kinachoendesha kidogo. Haiwezekani imani ndogo iendeshe mazingira magumu. Inahitajika imani iwe kubwa ili imani iendeshe mazingira. Na imani ikishaanza kuendesha mazingira, mazingira lazima yabadilike yafanane na imani. Sijui kama ninaongea na mtu mmoja. Haijalishi ulivyo mwaka huu, anza kukuza kiwango chako cha kuamini kwa ajili ya kule unakoelekea. Nakwambia baada ya muda imani yako itabadilisha hali iliyopo ifanane na kile unachokiendea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie niangalie unavyoniangalia. Mwambie hutaamini kesho. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Iangalie nayo si unavyoiangalia leo. Utaiangalia hivi kesho. Nakwambia ukweli. I'm telling you. Mungu alikuwa ananiambia kuna watu ambao wameingiza mpaka dharau. Lakini unajua saa nyingine Mungu anaacha vitu vikae katika hali fulani ili Penina aongee amalize, ndipo Mungu amtokee Hana. My friend, naelewa tunakokwenda. Mimi ndio nimepewa maono haya, naelewa tunakokwenda. I know. I know. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Tazama jirani yako, mwambie lazima picha iliyoko ndani yako, mwambie iwe kubwa kuliko mazingira unayopita nayo. Picha iliyoko ndani yako ikiwa kubwa kuliko mazingira ulionayo, hiyo picha inameza mazingira. Unakuwa na furaha hata kama mazingira hayajabadilika, kwa sababu ile picha imeshameza mazingira. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huwezi ingia hatua mpya na imani isiyobadilika. Huwezi. Ndicho kitu hakiwezekani. Na ndio maana wakati wa hatua mpya, weka sikio lako ili Mungu akusemeshe kitu kitakachoongeza imani yako. Elewa, hakuna imani inayoongezeka yenyewe. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani huongezwa na kile unasikia. Ndio maana hatua yoyote mpya ina sauti mpya ya Mungu. Lengo la sauti mpya ni kuleta kiwango kipya cha kuamini ili kukupeleka kwenye hiyo hatua. Mungu hawezi kukupeleka kwenye hatua bila kukusemesha. Na Mungu akileta sauti, kitu cha kwanza ni kama ameleta imani. Kuna mtu nimnaongea naye. Mungu anenapo, cha kwanza ni kama anatengeneza mazingira ya imani. Kwa sababu mazingira ya imani yasipotengenezeka, Mazingira ya kimaisha hayawezi kutengenezeka. Mungu hatengenezi kwanza maisha, Mungu anatengeneza kwanza imani. Kwa sababu kinachofanya maisha ni imani. Haiwezekani imani iwe mbovu, maisha yawe mazuri. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako mwambie imani mbovu huwa inaachilia maisha mabovu. Kwa hiyo Mungu akitaka kuleta maisha, analeta ujumbe wa hayo maisha. Lengo la ujumbe ni kwa ajili ya kukutengeneza ili kuwa na picha ya unakoelekea. Na ukishakuwa na picha unakoelekea, unakuwa na ujasiri unakoelekea. Hata hapo uliposimama hapakusumbui tena. Wewe nikwambie, ukiona unasumbuka na ulikosimama, hujaona unakokwenda. Sio kama nimeongea na mtu. Msalimie jirani yako mwambie, ukiona unasumbuliwa na ulikosimama, mwambie macho yako hayajaona unakoelekea. Wewe nikwambie, mtu huwa hafurahii alikosimama, mtu huwa anafurahia anakokwenda. Unakokwenda ndiko kunako kuhamasisha kuliko mahali ulikosimama. Ujasiri wa mtu sio mahali aliposimama, ujasiri wa mtu ni mwelekeo wake. Ukiona adui anakusumbua na mahali uliposimama, anataka kuifumua fumua imani yako. Msalimie jirani yako mwambie usikubali imani yako ifumuliwe. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Sema kuna haki za kwetu zinatunzwa na imani. Haki zetu kwa Mungu zinatunzwa na imani yetu. Imani ikikua, haki zetu zinadhihirishwa. Imani ikikwama, haki zinakwama. Kwa hiyo haki itakwama kwa kiasi gani? Inategemeana na imani imeshakwama kwa kiasi gani. Mtu yoyote anayetembea na Mungu hajakwama mpaka imani imekwama. Muda imani iko kazini, maisha yako kazini. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie kila hatua yako inadai imani yako. Fungua kitabu cha Wakorintho. Kila hatua yako inadai nini? Kama kuna mtu mwenye maisha duni sana, ni mtu anayesubiri kuona ndio aamini. Huyo mtu haendi mahali. Bwana asifiwe. Huyo mtu haendi mahali. Ili uende mahali, lazima imani yako iwe imeshafika hapo. Imani huwa inatangulia, sisi tunafuata nyuma. Imani inatupeleka. Lazima imani yako iwe imeshaingia 2024 na tayari unaona picha ya 2024 hata kama hujaingia 2024. Bwana asifiwe. Imani ni picha ya baadaye. Imani ni muono wa baadaye. Imani sio kwa ajili ya sasa. Imani ni kitu unachokiendea. Ukishakuwa nacho hakihitaji imani. Uamini kwamba ni mimi ni Mathayo, unajua kwamba mimi ni Mathayo. Kitu kikisha kuwepo hakihitaji imani. Kitu kinahitaji imani kabla hakijawepo. Ndio maana Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni bayana. Inakuwekea wazi kabisa kile kitu, lakini bado hakijafika, lakini imani imeshakupa picha iliyo ya wazi. Na ukishakuwa na picha ya wazi, hicho kitu ni cha kwako. Umesikia kitu nimesema? Ukishapata picha ya wazi, hicho kitu mbingu inakupa garanti, maana hiyo ndio imani. Hicho kitu lazima uwe nacho. Kijapo kawia kisubiri, hicho kitu lazima uwe nacho. Na tabia ya imani ni kufanya mashangilio wakati haina hicho kitu.
Kwa kweli ukiona una huzuni umeshapoteza imani. Msalimie jirani yako, mwambie ukiwa una huzuni ya maisha, mwambie ni kwamba umepoteza picha ya baadaye. Imani hutumba huzuni nje. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya 5, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Kila hatua ambayo Mungu atamchukua mtu, hiyo hatua inadai imani. Hakuna hatua isiyodai imani. Mungu hawezi kwenda na mtu hatua yoyote isipokuwa mtu ameamini hiyo hatua anayoiendea. Hatua ambayo hujaamini, hiyo hatua hauna. Biblia inasema maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Twaenenda kwa imani. Mwendo wa mtu wa Mungu ni mwendo wa kiimani. Twaenenda kwa imani. Kila hatua mbele yako inadai imani yako. Hakuna hatua pamoja na Mungu nje ya imani. Ninaongea na mtu mmoja nafikiri. Sema hakuna hatua pamoja na Mungu nje ya imani. Kwa hiyo hatua unazoziendea 2024, hizo hatua lazima imani iwe imeshakanyaga kabla wewe hujaenda. Imani hutangulia kukanyaga mahali kabla mwanadamu hajafika hapo mahali. Ukifika imani yako ilishafika. Ndio maana nimekwambia lazima uingie 2024 kwa imani. Uanze kuona 2024 na matokeo yake. Uwe na picha ya 2024 na mambo makubwa ambayo yanaenda kutendeka. Ile picha ukishaingia 2024, Mungu ataruhusu kimoja baada ya kingine kianze kutenda kazi. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema maisha ya kiroho ni maisha ya kiimani. Na maisha ya kiroho ndio yanayotengeneza maisha ya kimwili. Haleluya. Israeli walitakiwa waingie Kanaani. Kilichowakwamisha ni imani. Huwezi ingia Kanaani yako bila imani. Kanaani tunaingia kwa kuamini. Usipokuza kiwango cha kuamini, kuna mahali huwezi kwenda na Mungu. Bwana asifiwe. Kitabu hicho cha Waebrania. Waebrania sura ya 3 mstari wa 18 na wa 19. Kuna aina ya maisha Mungu anayo. Nilikwambia 2024 ni mwaka wa neema. Ni mwaka wa nini? Wa neema. Lakini neema haina kazi na mtu ambaye hajaandaa mazingira ya kupokea neema. Ngoja nikwambie, neema haina kazi ya mvua na mtu ambaye halimi. Tutashangilia mvua, lakini unaweza usishangilie mazao. Msalimie jirani yako, mwambie acha kushangilia mvua, shangilia mazao. Unaweza ukashangilia sana, mvua inanyesha, mvua inanyesha, mvua inanyesha. Mvua haikupi kitu kwa sababu inanyesha. Mvua inakupa kitu kwa sababu umelima. Moja ya kitu ambacho Mungu anataka watu wako wafanye ni kuwa na ufahamu namna ya kuenenda na majira yanayowajia. Ukikosa ufahamu, majira hayakupi kitu. Umesikia kitu nimesema? Kinachokupa kitu sio majira, kinachokupa kitu ni ufahamu wa majira. Wana wa Israeli waliingia kwenye majira na ufahamu uliofungwa. Biblia inasema kwa kuwa hawakujua majira ya kujiliwa kwao, hivyo yalifungwa machoni pao, hawakuweza kupokea matokeo yaliyoenda na majira yao. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Na ndio maana karibia na kwenda kwenye hatua fulani, sikiliza sana maelekezo Mungu anayoyatoa. Sikiliza sana mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka Mungu anaongea nini. Uwe makini sana hapo. Na ngojeni nawaambia wana wa Mungu, mimi sifundishagi kwa kupekua Biblia. Nendeni kwa Mungu mkamuulize. Sifundishi kwa kupekua Biblia. Ukisikia nimefundisha, mbingu imeongea. Hiyo ni maisha yangu tangu Mungu aniite, kwa sababu ni mkataba tulifunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unachosikia madhabahu ikinena, kishike, kwa sababu ni dira yako ya namna ya kuenenda hapa mbele. Shida ya watu wa hapa huwa tunaacha kila kitu madhabahuni, halafu tukifika kule tunataka kuishi. Huwezi ishi tofauti na kile Mungu amenena halafu ukaenda. Baada ya muda unaweza kusema madhabahu haibariki. Kuna watu wanaabudu madhabahu na wamebarikiwa. Wana makampuni na makampuni yanaenda, wana biashara na biashara zinaenda. Kama ubarikiwi ni wewe. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huwezi acha maelekezo madhabahuni halafu kaenda huko unadai baraka. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Bwana asifiwe. Okay, ngoja tusome hapa. Unaweza ukawa na imani ya kutoka Misri, lakini ukakosa imani ya kukuingiza Kanaani. Nimesemaje? Wana wa Israeli walikuwa na imani ya kutoka Misri, walikosa imani ya kuwaingiza Kanaani. Misri walitoka, na kwa kweli waliamini kabisa Mungu anaweza akawatoa, na Mungu akawatoa kwa miujiza mikuu sana, lakini walikwamia njiani. Unapostop kuamini, unastop kutembea. Sijui kama umesikia sentence. Msalimie mwenzako mwambie, ukistop kuamini, unastop kutembea. Wana wa Israeli waliamini, wakatembea, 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 wakastop kuamini. Walipostop kuamini, walistop kutembea. Na imani yao ikunyanyuka mpaka walipokufa, na wakafa wote jangwani. Kinachokutoa jangwani ni imani. Imani isipokuwepo, unaweza ukafia jangwani. Hivi naongea na mtu aliyoko mahali hapa. Sema sifii jangwani kwa jina la Yesu. Sema nitafika Kanaani yangu kwa jina la Yesu. Kanaani imeshafunguliwa. Nakwambia ukweli, iko hapo mbele. Iko hapo mbele. Kuna watu wataingia mwaka 2024. Watamaliza mwaka utaamini. Kama ndio wale ulikuwa nao hapa kanisani. Haleluya. Anasema tena ni akina nani aliowaapia kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi taona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasemaje? Hawakuweza kufanya nini? Kuingia. Nini kimewanyima kuingia? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mimi nafikiri angeandika kwa sababu ya kukosea kwao. Hivi umesikia hiyo sentence? Wewe ungefikiri angeandikaje?
kwa sababu ya kukosea kwao. Badala ya kuandika makosa, anaandika imani. Maana yake kosa kubwa sana la mtu wa Mungu ni kukosa imani. Umesikia kitu nimesema? Wana wa Israeli walikuwa na makosa mengi, manunguniko yalikuwepo na vitu vingine, lakini mbingu haijaandika makosa, mbingu imeandika imani kama zuio. Imani ilikuwa ndio zuio lao la wao kuingia katika ile raha Mungu aliyokuwa amewaandalia. Mungu aliandaa raha mbele yao, lakini angalia zuio la kuingia kwenye ile raha ya Kanaani, Biblia inasema kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa kutokuamini kwao walikwama kuingia. Maana Mungu aliweka imani iwe mahali pa yeye kutembea na watu wake na kuwapeleka mahali popote anapotaka kuwapeleka. Bwana asifiwe. Okay, ngoja tusome kidogo. Imani na raha ya Bwana. Imani na raha ya Bwana. Raha ni hali njema na iliyo nzuri. Imani na raha ya Bwana. Imani na raha ya Bwana. Hiyo hiyo Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, basi ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay. Kumbe Mungu anaweza akaahidi watu kuingia kwenye kipindi cha raha, lakini wakaonekana watu wengine waliokosa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza vizuri mwana wa Mungu. Kusikia kile Mungu anaongea juu ya kile kilichoko mbele haimaanishi umeshaingia. Kuna watu wengine wanaweza wakakosa. Anasema kwa kuwa tumepewa ahadi ya kuingia katika raha yake, tuogope ili asije akaonekana mmoja amefanya nini? Amekosa. Maana yake mtu anaweza akakosa hata kama Mungu ameshaandaa hicho kitu. Na dalili kwamba Mungu ameandaa kitu, Mungu ataongea. Mungu haongei mpaka hicho kitu kimeshakamilika kuwa cha kwako. Ndio maana Biblia inasema yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Dalili kwamba kitu ni cha kwako, Mungu ataanza kukusemesha juu ya hicho kitu. Ninaongea na mtu mmoja. Chochote Mungu amekusemesha, hicho kitu ni guarantee kwamba hicho kitu ni cha kwako. Lakini kinachokupa kile kitu. Ngoja tuendelee kusoma mstari wa pili. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu hawakulichanganya na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tutaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama alivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilikamilika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu alipotaka kuwaingiza katika ile raha, alileta mahubiri. Alileta nini? Mahubiri ni tangazo la kimungu juu ya mahali anapeleka watu wake. Ndio maana nimekwambia wakati Mungu anapotaka kubadilisha majira, Mungu huwa anaongea karibia na mwisho wa mwaka kuingia mwaka mwingine. Sikiliza sana madhabahu inasema nini. Yale mahubiri ambayo madhabahu inaongea ni kile Mungu anataka kufanya na watu wake hapo mbele. Kabla Mungu hajawapeleka wana wa Israeli, alimpeleka Musa ili awahubirie, awaambie nini kinaenda kutokea pale mbele. Biblia inasema walishindwa kuingia kwa sababu hawakuchanganya lile neno na imani.
Unajua kuna watu ambao ni wepesi wa kusikia, lakini moyo haupokei chochote. Masikio yanapokea, lakini moyo haupokei. Ngoja nikwambie, ukiwa mahali Mungu yupo, usipokee neno la Mungu kwa masikio, pokea neno la Mungu kwa moyo. Biblia haijasema kwa masikio mtu huamini, kwa moyo mtu huamini. Shida ni kwamba maneno mengi ya Mungu yanaishia masikioni. Na neno lililofika sikioni halijafika moyoni, halitengenezi mazingira yoyote mapya. Neno linatengeneza mazingira baada ya kuwa imani. Neno ambalo halijawa imani ni mbegu ambayo haijazama kwenye udongo, kwa hiyo haiwezi kuleta matokeo. Wewe nikwambie, ukirusha mbegu za mahindi juu ya hii sakafu, nenda Januari, Disemba, utakuta zile mbegu ziko vile vile. Unaweza ukafurahia kwamba nimesharusha mbegu, lakini angalia hizo mbegu zimedondokea wapi. Neno lililobaki kwenye sikio halijaingia moyoni, ni sawasawa na mbegu zilizoko juu ya sakafu. Moyo ndio udongo wa kuamini. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lazima ukishasikia moyo wako upokee kile kitu na endelea kuamini kwamba kile Mungu amenena, Mungu ni mwaminifu katika ahadi yake. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Aliyoyanena atayafikirisha, aliyoyanena atayatenda. Moyo wako unaanza kukupa assurance kwamba hicho kitu Mungu atatenda. Ukishakuwa na hicho, jiandae kupata matokeo. Kama moyo wako haujakupa uhakika hicho kitu bado. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie, yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 alipata uhakika moyoni kwamba nikigusa tu pindo la Yesu nimepona. Ule uhakika aliokwenda nao ulichukua nguvu zilizoko ndani ya Yesu zikaja kwake zikamponya. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inazungumza juu ya hawa watu kwamba walishindwa kuingia katika ile raha ya Mungu kwa sababu walipokea mahubiri lakini hawakupokea imani. Muulize jirani yako, wewe unapokeaga mahubiri au unapokeaga imani? Mahubiri ni kifikisha imani. Nimesemaje? Kazi ya mahubiri ni kuleta imani. Kama imani haijafika, mahubiri hayajawa na kazi. Aliyehubiri aliongea bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Labda nizungumzie kidogo, raha ni nini? Raha ni nini? Raha ni hali njema na hali nzuri. Raha ni hali ya kustareheshwa kunakoletwa na hali nzuri na njema ya mafanikio ya kazi mtu afanyazo. Huwezi kuwa na raha mpaka kile ufanyacho kimefanikiwa. Bwana asifiwe. Okay. Ninaomba tusome mistari michache. Nikushemeze kidogo, raha ni nini? Raha ni nini? Haleluya. Raha ijawa raha mpaka kile unachofanya kiwe kimekaa vizuri. Kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Raha ni hali njema inayotokana na kufanikiwa Au kustareheshwa ni hali ya kustareheshwa kunakotokana na kufanikiwa kwa kazi afanyazo mtu. Biblia inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Msalimie jirani yako, mwambie imesalia raha ya Sabato kwa ajili yako. Unajua raha ya Sabato maana yake? Raha ya pumziko. Sabato maana yake siku ya nini? Ya kupumzika. Raha ya Sabato maana yake Mungu kukupumzisha katika yale uliokuwa unapita nayo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inawezekana mwaka huu umekupa stress sana, lakini kuna raha ya Sabato iko mbele yako. Sema kuna raha ya Sabato. Kuna raha ya Sabato. Kuna Sabato ya Bwana iko mbele yako, na hiyo Sabato inaenda kukupa raha. Anasema ni raha ya Sabato kwa ajili ya watu wa Mungu, sio kila mtu. Ni kwa ajili ya wale waitwa kwa jina la Bwana. Kuna wakati Mungu anawaandalia raha ya Sabato. Sio kila siku ni siku ya kulia. Kuna saa Mungu anakuandalia Sabato yako ya kukustarehesha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile. Hiyo bidii nitaizungumzia baadaye. Mungu anapoandaa raha mbele yako, bidii yako inamata. Sio kasema Mungu ameniandalia raha alafu unachora nne. Anasema pamoja na raha na tufanye bidii kuingia. Bwana asifiwe. Anasema raha ni Mungu kuwastarehesha watu wake katika kazi zao. Maana yake Mungu anapotaka kukustarehesha, anaenda kwenye kazi zako kuhakikisha kwamba anazifanikisha. Kinachokupa raha ni kufanikiwa kwenye kile ufanyacho. Ngoja nikwambie, raha haijawa raha mpaka kiweko kitu fulani kimetokea kizuri. Umesikia kitu nimesema? Mwanzo 49 mstari wa 15. Raha haijawa raha isipokuwa kuna jambo jema limetokea. Hakuna raha katikati ya machungu. Ila Mungu anapogeuza machungu kuwa matamu, hapo ndipo raha inaanza. Hivi kuna mtu anaelewa kitu ninaongea? Anasema akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi kuwa ni nzuri. Sema mahali pa raha lazima pawe pema na pawe pazuri. Kwa hiyo raha ni mazingira yaliyobadilishwa kutoka hali moja kwenda kwenye hali nyingine, kutoka hali mbaya kwenda hali njema, kutoka hali mbaya kwenda hali nzuri. Inapotoka hali mbaya kwenda hali nzuri na hali mbaya kwenda hali njema, Biblia inasema hayo ndio yanayoleta raha. Raha haijawa raha mpaka vitu vimebadilika. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuleta raha ya Sabato, huwa anaenda kwenye vile tunavyovifanya, anavibadilisha. Kitu cha pili, hakuna raha isipokuwa kuna kitu unafanya. Nimesemaje? Sema tena kwa sauti, sema hakuna raha isipokuwa kuna kitu unafanya. Anasema pale kwenye kitabu cha Waebrania, tunastareheshwa katika nini? Eti wana wa Mungu, tunastareheshwa katika nini?
Sema katika kazi. Sema katika kazi. Yeye anasema mstari wa 10, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Nini kinakuingiza katika raha ya Bwana? Kustareheshwa katika nini? Katika kazi. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima Mungu akupe kazi. Kitu cha pili lazima Mungu afanikishe hiyo kazi. Halafu ndipo raha itazaliwa. Raha inazaliwa pale ambapo kila afanyacho mtu kimefanikiwa. Kwa hiyo raha kwa watu wa Mungu ni kufanikishwa kwa mazingira yao. Mazingira yanapofanikiwa huwa yanaleta raha. Mazingira yasipofanikiwa huwa yanaleta huzuni. Kazi zikifanikiwa zinaleta raha. Kazi zisipofanikiwa zinaleta huzuni. Kwa hiyo ili Mungu alete raha, atahakikisha kwamba zile kazi za watoto wake wanazozifanya zinaleta matokeo katika maisha yao. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uwe na kitu unafanya. Kitu cha pili, fanya kwa bidii. Hapo ndipo mabadiliko yanapohitajika. Roho Mungu alikuwa ananisemesha kitu cha Yesu. Akaniambia, ili upate mabadiliko, ongeza bidii ya kufanya ufanyacho. Ongeza muda wa kufanya ufanyacho. Msikia tena nimesema? Ili kupata matokeo, ongeza bidii kwenye kile ufanyacho. Ongeza muda wa kufanya ufanyacho. Alafu ongeza ufahamu wa kile ufanyacho. Bwana asifiwe. Hivyo vitu vitatu vinasababisha mabadiliko ya kile ufanyacho. Anasema lazima iwepo kazi ambayo huyu mtu anaifanya. Mstari wa 11, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu ameshaweka raha na anataka kufanikisha kazi zetu, anataka yule afanyaye awe na bidii. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu nimeongea naye. Sasa tuko kwenye imani na raha. Nilitaka tu nikuonyesha raha ni nini. Raha ni nini? Kwa hiyo ili Mungu aweze kutuingiza katika raha, Mungu analeta ujumbe wa majira. Yale majira yakishafika, Mungu analeta ujumbe wa kuwapa watu picha inayowaingiza kwenye hayo majira, na uhitaji imani yao ili imani yao iweze kuwaingiza katika yale wanayoyaendea. Majira yenye kitu kikubwa huhitaji imani kubwa. Nimesemaje? Majira yenye kitu kikubwa huhitaji imani kubwa. Kazi ya imani kubwa ni kutengeneza matokeo makubwa. Imani ndogo inatengeneza matokeo madogo. Ninaomba tusome kitabu cha Warumi. Imani kubwa hutengeneza matokeo makubwa. Imani ndogo hutengeneza matokeo madogo. Mungu huwa anataka imani ikue ili imani iweze kututengenezea matokeo. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie ukiwa na imani dhaifu, mwambie utaishia hapo ulipo. Utaishia hapo ulipo. Ukiwa na imani kubwa, imani itakupeleka kule Mungu anataka kukupeleka. Lazima imani yako iwe na nguvu. Kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 12. Anasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msihukumu mawazo yake.
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu wa imani hula mboga. Salimia mwenzako, mwambie kinachokuamulia aina ya maisha, mwambie ni aina ya imani. Aliye na imani kubwa anakula vyote, aliye na imani dhaifu anakula mboga. Mwambie mwenzako imani ndio inayokulisha. Mungu atakulisha nini inategemea na unaamini nini. Ukitaka maisha ya mboga, endelea kuamini unavyoamini, utabaki kwenye mchicha. Mungu akitaka kukuhamisha kwenye imani ya mboga, kukupeleka kwenye maisha mengine, kinachokuhamisha pale ni imani. Hivi naongea na mtu mmoja. Kwa hiyo Mungu hahamishi mtu kwanza mpaka imani yake imehama. Ukibaki na imani ya mchicha, Mungu hawezi kukupeleka kwenye chakula zaidi ya hicho. Ndio maana nilitangulia kuambia ukikwama kwenye imani, umekwama kwenye maisha. Kwa sababu kinachotengeneza maisha yako ni imani. Anasema mtu mmoja ana imani kubwa anakula vyote, mwenye imani dhaifu anakula mchicha. Kwa hiyo sio Mungu anakulisha mchicha, ni imani yako inakulisha mchicha. Msalimie jirani yako, mwambie acha kumlaumu Mungu, mwambie ni imani yako ndio imekuweka hapo ulipo. Mwambie badilika kuamini, uone kama utabadilika kuishi. Unajua ni kama sisi ni wana wa Mungu, alafu tunataka kutembea kwenye mfumo wa kawaida. Ukitegemea kwenye mfumo wa kawaida ukiwa kwa Yesu, mfumo wa kawaida hauwezi kukutunza. Ukishaingia kwa Mungu, mifumo yako inabadilika. Sasa wana wa Mungu tunaingia kwenye mifumo ambayo hatuko tayari kutembea nayo. Tunatembea mifumo ya kiroho kwa namna ya kimwili, tutakwama tu. Tangu ulipohamisha uraia, ulihamisha pia na mifumo ya maisha. Huku kwa Mungu tunaishi kwa imani, na imani ndio inayokupa aina ya maisha. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitu cha pili kwenye imani, ukiamini chukua hatua. Kuna watu wanaishia kwenye kuamini. Imani bila hatua imekufa nafsini mwake. Hatua maanake kutenda unachoamini. Unaamini kwamba Mungu anaenda kukupa neema ya kujenga. Chukua tofali moja, peleka site. Kwani tofali moja ni shilingi ngapi? Peleka, mwambie Mungu nimekuamini. Hili tofali ni kama lile jiwe la Yakobo, limekaa hapa, ni ushahidi. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka Yakobo alipofika pala akalala, akaona mbingu zimemfungukia. Hakuondoka bila kuweka alama. Alilisimamisha jiwe. Akamwambia Mungu, hili jiwe naliweka kama alama. Pesa za kujenga jengo sina saa hii, lakini hili jiwe ni alama kwamba nitakuja kujenga jengo hapa. Haleluya. Na wewe nenda weka jiwe. Weka tu jiwe, mwambie Mungu, hii ndio site yangu. Hili jiwe ni alama kwamba mwaka huu nitajenga. Huna kiwanja, endelea kuomba. Mwambie Mungu, ninaomba nipe neema ya kiwanja. Alafu wewe tembelea tu, mwambie hichi kiwanja kinauzwaje. Ukimaliza mwambie Mungu, nimeamini hichi kiwanja utanipa pesa. Utanifungulia mlango, nitafanya kazi, hichi kiwanja ni cha kwangu. Wewe nikwambie, imani inakuunganisha na muujiza. Kuna saa Mungu atakupa kazi ya kufanya ili upate unachopata. Lakini kuna saa Mungu atafungua mlango ambao ni wa kwake binafsi wa kupata unachotakiwa kufuata. Kuna mtu ninaongea naye.
Kuna saa Mungu atakuinulia kunguru. Kuna saa Mungu atakuinulia kazi. Sijui kama umesikia kitu nimesema. Kuna saa Mungu anatumia kunguru, kuna saa Mungu anatumia kazi yako. Sio kila siku Mungu atatumia kazi yako. Saa nyingine Mungu atakuinulia kunguru. Mtu mmoja tu anakuja anasema, unajua nimesikia, yani nimekosa amani wiki nzima. Kila nikitaka kutumia hii hela Mungu amesema hii hela sio ya kwako. Nilipomuuliza nipeleke wapi, Mungu akaniletea picha yako. Kumbe ni kunguru alitunzwa. Kunguru analetwa. Sio mara zote Mungu anatumiaga kunguru, lakini kuna saa Mungu anatumia kunguru. Mimi Mungu ameshanitumia makunguru mara kadhaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majuzi tu hapa nilikuwa kwenye hali fulani ya uhitaji wa hela kabisa, yani nina uhitaji wa hela wakati kongamano linaendelea, na uhitaji hasa wa hela. Nilishangaa ghafla kwenye simu yangu ikaingia milioni 3 na pesa, milioni 3. Nikasema hivi, kumbe Mungu ndio hivi anafanyaga kazi. Kuna saa Mungu atatumia kazi unayofanya, kuna saa Mungu atatumia mtu. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu ninaongea naye. Wewe peleka uhitaji wako kwa Bwana. Mwambie Mungu, ninaomba, ninahitaji kujenga, lakini kwa kweli namna ya kujenga sina. Nibariki basi kazini, kama ni biashara nifungulie milango. Lakini wewe pia Mungu una milango mingi, mimi natarajia kutoka kwako. Ni mlango gani utautumia Mungu unajua. Kama ni wakazi, Mungu nibariki kazini. Kama utaniinulia kunguru pia nikutanishe na kunguru. Akiamua kupita kwa kunguru, mapenzi yake yatimizwe. Akiamua kupita kwenye kazi yako pia mapenzi yake yatimizwe. Wacha apite pale anapotaka kupita. Lakini nachojua Mungu atakubariki. Nachojua Mungu atakufanikisha. Nachojua Mungu anaenda kukustarehesha. Nachojua kuna raha ya Mungu mbele yako. Kuhusu raha hilo najua. Lakini itatokeaje Mungu anajua. Yaani kuhusu raha hilo najua. Ila itatokeaje Mungu anajua. Kwamba kuna raha mbele yako, hilo unajua Mungu amejiandaa kwa ajili hiyo. Atafanyaje? Yeye anajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini muamini Mungu. Naomba tukamalizie. Msalimie jirani yako, mwambie kuna saa Mungu anatengeneza mazingira. Wakati Mungu anapotaka kubadilisha hali, huwa anatengeneza mazingira. Huwa anatengeneza mazingira. Na saa nyingine anaweza akatengeneza mazingira ambayo akili ya mwanadamu haijawahi waza kwamba ndio mazingira atayatumia. Haleluya. Hatua mpya ina mazingira mapya. Usifikiri Mungu atapita kwenye mazingira yale yale. Anaweza akapita kwenye mazingira ambayo sio yale uliyoyatarajia. Anaweza akapita kwa watu ambao sio wale uliowatarajia. Na ndio maana wakati unatembea na Mungu, acha kuweka macho kwa watu. Umesikia kitu nimesema? Na ndio maana huwa nikikwama sipigiagi mtu simu. Nilishawahi kumpigia mtu simu? Nyie ni washirika wangu. Tafuta mtu niliyempigia simu kwamba nimekwama mahali. Sio kwamba sikwamagi. Tafuta mtu yeyote hapa kanisani ambao nimeshawahi kumsumbua kwa kitu chochote. Sio kwamba sikutanagi na changamoto. Na huo ndio udhaifu wangu, mnisamee maana siwasumbuagi.
Mkienda kwenye madhabahu mingine mnasumbuliwa, mnatoa sana, lakini hapa hamtoi kama kwenye madhabahu zingine. Mimi najua unaweza ukakuta tunaenyeka hapa, watu wanaenda madhabahu nyingine wanatoa, wakimaliza wanakuja hapa, alafu wanataka madhabahu hii wabariki. Ngoja nikwambie, ni unafiki kuabudu madhabahu usiyoitumikia. Haleluya. Lakini kwa sababu siwasumbuagi, huo ndio udhaifu wangu. Na ndivyo nilivyo. Sijuagi kusumbua mtu kabisa. Ndio hivyo nimeumbwa. Lakini Mungu pia hajawahi kupungua. Haleluya. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Mungu hajawahi kupungua. Na ukweli ukitaka kuishi maisha ya raha, ishi maisha ya kumtegemea Mungu. Wanadamu wanapungukiwa, wanadamu huwa wanakwama. Mungu hapungukiwagi na Mungu huwa hakwamagi. Wanadamu wanasaa, wanachoka. Mungu huwa hachokagi. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie uwe na picha kubwa mbele yako, maana Mungu anaenda kukuinua. Haleluya. Wafalme wa Pili, tumalizie hapo, sura ya 7. Mungu anataka majasiri wenye kuchukua hatua za kiimani, kuingia kwenye mambo ambayo Mungu amekusudia mbele yao. Haleluya. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Mambo Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunaenda kumalizia hapo. Tukaombe. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, na twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Napenda ujasiri wa hawa watu wanne. Walikuwa wangapi? Wanne. Wanne tu. Watu wanne ndio waliokomboa taifa. Watu wanne. Tena watu wanne dhaifu ambao huwezi kuwaweka kwenye listi ya watu ambao wanatarajiwa kuleta mabadiliko. Ngoja nikwambie, heri mtu dhaifu mwenye Mungu na mwenye imani kuliko mtu strong asiye na Mungu na hana imani. Huyu akida ambaye mfalme alikuwa anatarajia Katika mambo ya kiutawala kwenye nafasi yake alishakwama kiimani, alikwama kabisa. Nabii anamwambia Mungu amesema kesho unga mzuri hapa Samaria utaliwa. Kesho unga mzuri hapa Samaria utaliwa. Unajua yule akida anabishana na nabii. Ngoja nikwambie, usibishane na madhabahu. Usibishane na madhabahu. Wewe kama uamini kitu madhabahu inasema, wewe nyamaza. Wale wanaoamini wanne watatokea, alafu wataleta mabadiliko yatakayoonekana na wote wenye mwili watajua. Bwana asifiwe. Mungu haongei wakati ameshatengeneza mazingira. Mungu anaongea wakati mazingira ya kibinadamu bado yanakataa. Ngoja nikwambie, inawezekana mazingira yako saa hii yanakataa, lakini nataka nikwambie kuna unga mzuri Samaria. Hata kama mazingira saa hii yanakataa, kuna unga mzuri Samaria. Samaria 2024, kuna unga mzuri, kuna unga mzuri. Ninaongea na mtu mmoja, kuna unga mzuri. Saa hii mazingira hayasomi unga, hayasomi kabisa. Kila mtu amekata tamaa. Mpaka mfalme amekata tamaa, akida amekata tamaa. Hali haisomi. Kwa wanadamu haisomi, kwa Mungu inasoma. Msalimie mwenzako, mwambie kwako haisomi, lakini mwambie kwa Mungu wako inasoma. Na unajua kuna saa huku kwetu inanyamaza, haisomi. Mshale umegota, lakini mshale wa Mungu huwa haugote. Mshale wa Mungu huwa unatembea. Mshale wa Mungu huwa unatembea. Na nakwambia mshale wa Mungu mwakani unatembea. Kuna unga mzuri Samaria. Kuna unga mzuri Samaria. Haijalishi saa hii nini kinaongea. Nakwambia mazingira yasikusumbue. Kuna unga mzuri Samaria. Naiona Samaria ya mtu mmoja kesho. Naiona kesho ya mtu mmoja iliyojaa unga mzuri kabisa, bila kujali saa hii ukoje. Oh, inawezekana saa hii kila kitu kimekukataa. Nakwambia kesho kila kitu kitakukubali, kila kitu kitakukubali, kila kitu kitakukubali. Wewe nakwambia ukweli, nakwambia mbele za Bwana, kuna watu wamekukimbia, kuna watu wamekukinai, kuna watu wamekupuuza. Watakutafuta kwa heshima, watakutafuta kwa appointment ya heshima. Nakwambia, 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 utamaliza mwaka kwa unyonge, lakini ule mwaka unaokuja, kwa kadri utakavyoendelea, utaanza kurejesha heshima ya Mungu kwako, heshima ya Mungu kwako, heshima ya Mungu kwako. Nakwambia kweli, subiri mwakani, subiri mwakani, subiri mwakani, ndipo utakapojua Disemba hii Mungu ameongea. Subiri mwakani. Huu mwaka ulipoanza nilikwambia ni mwaka wa mitihani, na kwa kweli tumepita mitihani sio mdogo, na hakuna mtu mwaka huu hajapita. Na kama hujapita hukuwa na Mungu. Unajua Israeli wakati hawajaanza safari na Mungu hawakupita kama kipindi walikuwa na Mungu. Ndio maana walikumbuka matikiti maji na vitunguu saumu. Ni kama walisema, Mungu tumeanza safari na wewe, tunapita namna hii, si bora tungebaki kule, tusingeanza hii safari. Lakini ukiona safari na Mungu yenye ugumu sana, inaandaa mazingira yenye baraka sana unaoyaendea sana sana. Huwa hakuna Kanaani bila jangwa. Sio Kanaani utangulie. Huu mwaka ulikuwa wa jangwa kwa watu wengi, kwa sababu ulikuwa unaandaa Kanaani. Msalimie jirani yako, mwambie haijalishi mazingira yaliyopo, mwambie unga mzuri unaenda kupatikana Samaria. Oh, mwambie mwenzako, mwambie unga mzuri unaenda kupatikana Samaria. Oh. Wewe nikwambie, kuna wakati tunafanya kitu chini ya wingu la favor.
Wingu la favor likishakuwa juu yako, kila kitu utakachogusa unapata favor. Kila kitu utakachokigusa unapata favor. Wakati wingu la upendeleo liko juu yako, hakuna kitu huwa unagusa kinakwama. Hakuna kitu utagusa kinakwama. Msalimie mwenzako, mwambie ni mwaka wa upendeleo kwa Mungu, kwa wale walioitwa kwa jina lake. Mwambie kuna neema maalum iko juu ya watu wa Mungu kupata yale ambayo Mungu amekusudia wakayapokee. Unajua hakuna kitu kibaya kama Mungu afungue mlango na hujui Mungu amefungua mlango. Ndicho kilichomtesa huyu liwali. Mungu alikuwa ameshafungua mlango wa wao kutoka kwenye yale maisha, na hawakujua kwamba Mungu amefungua mlango wa kutoka kwenye yale maisha. Bado wakafikiri Mungu yuko kama alivyokuwa jana. Na kwambia Mungu hayuko kama alivyokuwa jana. Mungu hayuko kama alivyokuwa jana. Na kwambia kuna kitu kipya Mungu amekiruhusu kikatokee mbele yako. Kuna kitu kipya. Kuna kitu kipya. Sema kuna kitu kipya. Kuna kitu kipya. Wakati kitu kipya kinaenda kutokea, ujumbe huwa unakuja. Mungu alituma kwanza Elisha, akatuma kwanza ujumbe wa kuinua imani za wale watu kwamba mwaka, akamwambia kesho saa kama hii unga mzuri. Salimia mwenzako mwambie naona unga mzuri mbele yako. Inawezekana umechoka mpaka uamini tena. Hata yule liwali alichoka mpaka akuamini tena. Aliona kama anafarijiwa tu. Unajua kuna saa mtu akihubiri unafikiri ni kama tunafariji. Sio faraja. Mungu huwa hafariji. Mungu aletage tu ujumbe wa faraja. Mungu analetaga ujumbe wa matendo. Faraja ya Mungu ni kutenda. Mungu sio yule mtu umefiwa anakugonga gonga hapo mlango mgongoni anakuambia pole sana, pole sana. Mungu kuna kitu anafanya ili kukupa pole. Pole wa Mungu ni kutenda kitu. Bwana asifiwe sana. Msalimie mwenzako mwambie inawezekana ulikuwa unaona giza kubwa mbele yako. Mwambie nuru ya Bwana imekuja. Mwambie unga mzuri Samaria unaenda kupatikana. Unajua Mungu alipotaka kuondoa ile hali, alitaka mtu wa kuchukua hatua. Mungu huwa hatendi isipokuwa kuna aliyechukua hatua. Mungu alikuwa anasubiri. Okay, huku mbinguni tuko tayari. Ni nani kule duniani atakayeungana na sisi achukue hatua? Akaona wakoma wanne, watu dhaifu sana, lakini wameamua kuchukua hatua. Heri dhaifu sana aliyechukua hatua kuliko mwenye nguvu aliyekaa. Nimesemaje? Mungu hakufanya kazi na majemedari waliokaa, alifanya kazi na wadhaifu waliochukua hatua. Walikuweko majemedari wa jeshi, lakini hawakuendea jeshi la Washami. Mungu akasema, mimi sitembei na watu ambao hawana hatua. Alisubiri mmoja mwenye hatua, hata kama ni yule dhaifu kabisa. Akasema, nitaiheshimisha hatua hii, nitaitukuza hatua hii. Mungu anaenda kuiheshimisha hatua yako. Chukua hatua. Chukua hatua, fanya kitu. Fanya kitu. Mungu hafanyagi chochote na mtu aliyekaa. Bwana asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Bwana Yesu asante. Hebu sema, Bwana Yesu, nipe moyo wa kuamini. Nipe moyo wa hatua. Nipe kuingia kwenye ile raha ulioniandalia iliyoko mbele yangu. E Bwana, mwaka huu nimetembea katika wakati sio mzuri, katika wakati mgumu, lakini Bwana, mwakani naiona raha yako.
Naiona raha yako, nionyeshe yanipasayo ili kuingia kwenye hiyo raha ulioiweka mbele yangu, na mimi niko tayari kuchukua hatua. Kila mtu ana namna Mungu ya kumpa kufika mahali. Namna ya mimi kwenda na kufika ninakokwenda sio namna yako ya kwenda. Mungu akupe namna, akupe njia zake. Njia zake zikawe dhahiri mbele yako. Njia za wakoma kuleta mabadiliko ya kitaifa zilikuwa kwa Washami. Njia zako ziko wapi? Mungu anajua. Bwana akakuongoze katika njia ambayo katika njia hiyo hautajikwaa. Katika njia hiyo utapata faida. Katika njia hiyo utaona kutukuzwa na kuinuliwa na Mungu katika 2024. Bwana akafungue njia zake mbele yako. Baraka wa Mungu wa Ibrahim, baraka wa Mungu wa Isaka na Yakobo. Malarabosit Moshanda kasubele shitala kanta basetele boshika kanta balabosha meka basoko la bashita ndebakola basete kabakosa bayanta reba shaka baseke balokosa ndeka basoko la bakisa ndeka saka bakosa yokosiki makapayosa. Kuna mtu yuko pagumu sana kama wale wakoma. Wakoma walikuwa kwenye hatua ya kufa kabisa. Wanasema tukikaa hapa tutakufa. Maanake walikuwa wanaona mauti tu. Tukikaa hapa ni kifo. Tukienda kwa Washami ni kifo. Mjini ni kifo. Hakuna kuishi. Kuna mtu haoni tena kama kuna namna ya kuishi nje hapo. Ni kama umewekwa kwenye boksi kwamba huko mahali ambapo kama vile huwezi toka tena. Oh, Mungu wa wakoma akakuondoa kwenye hiyo keji. Uko kwenye zuio kubwa sana. Wale wakoma walikuwa kwenye zuio ambalo kila walipoona upande huu ni mauti. Pale walipo hakuna chakula, watakufa. Mjini hakuna chakula, watakufa. Kwenye kambi ya adui kuna chakula, lakini ni maadui zao, kwa hiyo wakiwaona watawaua. Kila mahali walikuwa wanaona mauti. Kuna saa unaona kila eneo limekukataa. Nakwambia uko unga mzuri. Bado Mungu ana neno juu yako la kukuvusha. Bado kuna kitu kipya kinaenda kuzaliwa. Katikati ya ugumu huo kuna mtoto anaenda kuzaliwa. Shele mama maso mbele kababu shata. Katikati ya hayo maumivu mtoto anaenda kuzaliwa. Katikati ya huo utungu mtoto anaenda kuzaliwa. Na sio mbali. Nakwambia sio mbali. Nakwambia sio mbali. Sikia neno la Bwana, sio mbali. Naiona karibu sana ya mtu. Sio mbali. Ni kweli umetaabika sana, lakini sio mbali tena. Uko karibu sana. Unga mzuri kutokea kwako.
Baba Mungu, ninakushukuru kwa kile unaenda kutenda. Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuzifungua mbingu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa uso wako kwenda na hawa watu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kuangazia nuru za uso wako. Baba Mungu, ninakushukuru kwa Samaria ambayo inaenda kuachilia unga mpya kabisa ambao watu watashangilia, watasahau maumivu waliopita nayo. Asante kwa ile raha uliyoiandaa mbele yetu kwa kutustarehesha katika kazi zetu. Asante kwa ule mbaraka ambao umeenda kutoa kwenye kazi zetu. Wakulima wataenda kushangilia, wafugaji wataenda kushangilia, wafanyabiashara wataenda kushangilia, wachimbaji wataenda kushangilia, kila mmoja kwa kazi yake ataenda kushangilia. Chelere mama mama setelabose. Muda wetu umeenda, karibu kae kwa ajili ya kupisha ibada ya pili. Mara kosete.